Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia hapa hapa Maximum TV. Na leo hii tumekuja nyumbani kwa mama wawili kumtembelea, ambapo tupo wasanii wengi sana kwenye upande wa sanaa, ikiwemo mama wawili mwenyewe, kwa sababu nadhani nimeshaona zaidi ya mara moja mara mbili nikiwa nafanya naye kazi. So sasa hivi tupo naye kwenye series inaitwa Sasampa series ambayo muda sio mrefu itakuja kwenye YouTube channel ya Zahiri Films. Kwa hiyo ndani ya wiki hii hii jiandaeni, mnakwenda kuangalia hiyo series ambayo humo ndani utaona uwezo wa kuigiza wa mama wawili. Mama wawili kaonyesha hisia kali sana, amefanya vitu vikubwa sana kwenye hiyo series na yupo toka mwanzo mpaka mwisho utakapokuja kuisha. So tuko naye hapo, lakini pia tupo na Mama Kanumba, tupo na kina Zuu, tuko na kina MD Idrisa na wengineo wengi wa kina Kizizi, wote tuko nao kwenye series yetu ya Sasampa. So muda sio mrefu ndani ya wiki hii unakwenda kuiona kupitia YouTube channel ya Zahiri Film. Na sasa tupo na mama wawili. Mama wawili, habari za sasa?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Hongera kwanza kwa mjengo mzuri.
Nashukuru Mungu.
Umenisurprise kwa vitu vingi sana. Kwanza muonekano ambao umeufanya nyumba yako, nadhani hata watu wakiangalia nyuma hapo wanaona umekalia sofa la bei mbaya, mazingira ya nyumba, rangi yake uliopaka. Ukija hapa mbele kwenye sehemu ambapo inakaa TV pamekuwa vizuri sana. Nyumba yote kwa ujumla imependeza. Hongera sana.
Nashukuru, asante.
Huu mchakato umeufanya ndani ya muda gani? Maana mara ya mwisho nilikuja hapakuwa na mabadiliko yote haya ndani, ilikuwa tu umefanya plaster, umeweka plaster tu kwenye ukuta. Haya mabadiliko yamechukua muda gani?
Mabadiliko niliyafanya juzi kati tu hapa ambapo mwanangu alivyofariki, hela walizonichangia changia za msiba nikasema nifanye jambo.
Mwanao amekuwa kama baraka kwenye maisha.
Ndio.
Yaani toka yupo amekuwa neema, amekuwa sehemu ya kukuletea riziki.
Kweli.
Lakini isitoshe mpaka dakika ya mwisho anaondoka bado kaja kufunga pia na riziki. Una miss kwa vitu vingi sana.
Sana.
Ilikuwa ni muda gani toka amefariki?
Kafariki mwezi wa 11.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwaka huu hatujamuona. Pole, lakini pia hongera.
Asante.
At least sasa hivi kidogo kuna amani yoyote unaipata?
Amani ninayo, lakini nikimkumbuka mwanangu wa
Kweli. Inaweza kuwa kuna watu wengineo labda walisema alikuwa anateseka sana mtoto wake, at least sasa hivi kapumzika na yeye apambane na maisha. Wewe kwa upande wako una miss sana sana.
sana.
Unaweza ukawagusia watu kwa sababu wanamjua yule mtoto ni wa Maximum TV, si ndio? Watu wameanza kumuona akiwa mdogo, ingawa yuko katika mwili ule ule mpaka dakika ya mwisho anafariki. Kwa hiyo miaka ambayo tumemjua amekuwa kama mwana wa Maximum TV. Una miss kwa vitu gani sana sana, hasa kwa muda kama saizi angekuwepo au ulitamani angekuwepo kwa mazingira haya, maisha yalobadilika, ungemfanyia kitu gani?
Yaani
Pole mama.
mwanangu namkumbuka tu kwa sababu nilikuwa nacheka naye, napiga naye story, japo alikuwa haongei, lakini nilikuwa napiga naye story vizuri. Wewe mwenyewe ulikuwa unaona akifika hapa ni tabasamu tu muda wote.
Tena angekuwepo hapa, nakumbuka kipindi kile, yani atatikisa hata mwili ili mradi tumuone anavyotabasamu.
Ili mradi tu yani muone anavyocheka.
Sasa ila sema ndio hivyo, mipango ya Mungu imekuwa na nafasi kubwa zaidi kuliko ya kwetu binadamu.
Ni kweli, kwa sababu sisi wenyewe tunaniwa huko huko, tunasubiri muda na saa tu, ukifika tutafika.
Mimi ambacho nimekimisi kutoka kwa mtoto wako, light kama angekuwepo sasa hivi nitamani angekuwa yuko hapa alafu anaangalia TV. Yaani ndio kitu ambacho nilikuwa natamani.
Alikuwa anapenda sana katuni, ukimwekea katuni hapo msikii kulia, yeye ni kucheka tu.
Cheka tu. Sasa imagine angekuwepo yupo na TV kama hivyo ipo ndani pamebadilika.
Angekuwa na nani sana.
Analala tu kwenye sofa hapo, ingekuwa vizuri. So hicho ndo ambacho mimi nimekimisi. Yaani najisikia vibaya kuona mambo yanabadilika wakati huo hayupo.
Mwenyewe inaniuma basi tu, kwa kuwa ndo Mungu kaisha panga iwe hivyo, basi hatuna la kufanya.
Kweli kabisa. Lakini hongera tena kwa mara nyingine, umebadilika sana.
Asante.
Mambo yamebadilika.
Nashukuru Mungu.
Mtu akija kukuangalia leo hii hawezi kujua kama ndio yule mama wawili ambaye alikuwa analia, anateseka, anapitia mazingira magumu. Chumba tu cha shilingi ngapi kilikuwa unalipia?
20,000.
20,000 kilikuwa kinakushinda. Leo hii yani una nyumba yako, nyumba inazidi kubadilika kila siku, inazidi kuwa ya kisasa, ya kitajiri.
Nashukuru Mungu kwa hilo, nashukuru Mungu sana.
Eti. Okay. Sawa. Na nataka nifahamu haya masuala ya kuigiza, Ulianza kuyapenda kipindi gani? Maana sikutegemea kama unajua sana.
Haya masuala ya kuigiza, kwanza nilikuwa napenda tokea usichana. Nilikuwa napenda tokea usichana, nasema sikuwahi tu. Yaani yale mazoezi nilikuwa nafanya kipindi bado nipo msichana. Kwa hiyo nilikuwa sijapata chance tu ya kuonyesha kipaji changu.
So maana yake ilikuwa kumbe ni ndoto yako ya muda mrefu sana.
Ndio.
Ulikuwa unaenda hadi kwenye makundi ya sanaa na kufanya mazoezi hayo? Kweli kule kule Kigoma. Kwa ulikuwa mna ndoto kabisa na mnasema iko siku ili jambo lita.
Ipo siku jambo litakuwa.
Kwa sasa hivi kuanza hivi tunaamini kwamba unaenda kutimiza ndoto zako.
Na mimi mwenyewe naamini kwamba ninaenda kutimiza ndoto zangu.
Na umezivalia njuga kabisa ama unajaribu jaribu?
Yaani nipo serious, yani sijaribu hapa ndo nimeingia mazima yani.
Kweli? Asa.
Naomba Mungu tu aninyoshee njia yani.
Nimeona pia Mama Kanumba akakupenda sana jinsi ambavyo unaigiza mpaka akasema kwamba inabidi akuunganishe na watu wakubwa wengineo huko ufanye sanaa zaidi na zaidi. Alivyokuambia hivyo kwa upande wake, wewe ulijisikiaje kwa upande wako?
Kwanza hata sijaamini. Kwanza yani moyoni nijisikia furaha, sema kumbe na mimi ni, yani kumbe na mimi kuna watu ambao wanaweza wakaniona wakavutiwa na mimi. Yani sijaamini yani kwangu ni kitu kikubwa sana.
Kweli. Sikio ulirudi kwa ukiwa na furaha sana.
Sana. Yani moyoni mwangu nilikuwa na furaha sana, nasema jamani, yani leo kuonana tu na Mama Kanumba siku moja tu, lakini kaona kipaji changu. Naamini Mungu yupo atanisimamia tu.
So kwa watu ambao wanakutazama, sije akajua zaidi kamchukua mama wawili kwa sababu alikopo yuko naye kwenye Maximum TV, basi akamwambia tu aingie huku, waambie kabisa watu kwamba hichi kitu umekitaka mwenyewe.
Yani hichi kitu nimekitaka mwenyewe, wala sijafosiwa, sijalazimishwa na wala yani mimi mwenyewe kwa hiari yangu nimependa mwenyewe tokea zamani, ninaipenda hiyo nani mambo ya filamu napenda sana.
Sawa sawa. Nafasi ambayo tumekupa kwenye Sasampa series, wewe kwa upande wako unaizungumziaje?
Kwa upendo wangu ndo yani ndo sehemu yani ndo pale pale mmenipatia, ndo husika na upenda ndo husika na upenda.
Sika unapenda na ndio maana umefanya ukubwa sana. Natamani watu waje waone ulichokifanya, naamini watakuona jinsi ambavyo unajua kuigiza.
Ndio. Na naamini nitafanya makubwa zaidi, zaidi na zaidi.
So ndugu zangu ambao mnatazama sasa hivi hapa, hakikisheni tu mnaangalia Sasampa series, itapatikana kwenye YouTube channel ya Zahir Film, na kuanzia wiki hii tunaanza kuiachia. So mnachotakiwa kufanya, muende mkaangalie Team Maximum TV. Nadhani mnatufuatilia siku nyingi sana, mnamfuatilia Mama Wawili siku nyingi sana, na mnapenda mahojiano yake na mimi mara zote, na mmekuwa sehemu ya msaada. Sasa kupitia hicho ambacho mnakipenda kwa Mama Wawili, msiache kuangalia Sasampa series. Ni nzuri sana, Mama Wawili kafanya kitu kikubwa sana na ndo cha kwanza, lakini tutaendelea kukua hivyo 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 hivyo, na tutafanya hii kuanzia namba 1 ama episodi ya kwanza itaenda hadi 50, na jinsi mtakavyoipokea ndivyo ambavyo tutaifanya iwe kubwa zaidi. So tutegemee kumuona Mama Wawili kwenye kazi zangu mimi kwa wingi zaidi, lakini pia tutegemee kumuona Mama Wawili kwenye kazi za watu wengineo zaidi. Na kama wewe ni msanii unataka kufanya, unafanya kazi ya sanaa na umekielewa kipaji cha Mama Wawili kutokana na jinsi ambavyo anajua kuact zile sehemu za hisia sana, za kuumizwa sana, za manyanyaso sana na kila kitu, basi huyu hapa anafaa. Na kibongo bongo huyu ndo Johari wa sasa hivi. Yaani mimi nikiangalia, kama ulikuwa unafuatilia movie za Johari, tamthilia za Johari kipindi hicho, maisha ambayo alikuwa anapitia na kila kitu, sasa huyu hapa ndo mbadala wake sasa. Kwa hiyo tazama Sasampa series, alafu kishaangalia niambie kati ya Johari na Mama Wawili nani ni noma, nani mkali wa hisia, nani ni mkali wa kuonyesha jinsi ambavyo mtu anaishi katika mazingira magumu ya mateso, ya kuumizwa, ya kufanyiwa vitendo vya kikatili vyote. Usisahau kutazama Sasampa series. Kwa upande wako sasa, unawaambia nini watu ambao ni mashabiki zako, kwa sababu na mashabiki wengi sana wanaokutazama kupitia Maximum TV, unawaambia nini juu ya hii kazi yako mpya ya Sasampa series ambayo wewe umeifanya na ni muhusika mkuu kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
Naombea mashabiki wangu muangalie kwa wingi ili na mimi niweze kutoka, kwa sababu nimekaa tu tokea mwanangu alipofariki, nimekaa tu sina kazi yoyote. Kwa hiyo hapa mkinisupport katika hii kazi, na mimi kidogo nitakuwa At least naingiza tena mimi 100, 200. Ehe, kwa sababu sasa hivi nimekaa tu sina kazi yoyote, lakini nilivyoingia kwenye hii filamu naamini mashabiki wangu mtanikuza zaidi na zaidi.
Sawa, hilo ni neno la mwisho wa mama wawili. Kwa hiyo tazameni Sasampa series inaanza wiki hii hapa kutokea YouTube channel ya Zahir Film. Na tusaidieni jamani, kwa sababu sasa hivi mama wawili anafanya tu kwa kunisaidia, hata hajalipwa, maskini ya Mungu, amejitolea tu kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda. Lakini kumbuka ana familia, ana watoto, ana mahitaji yake binafsi, anahitaji kula yeye, ana ndugu zake na kila kitu. Kwa hiyo mtakapotusaidia kutazama zaidi, basi mimi naamini tutakachopata chochote kitu tutagawana na mama wawili, kwa sababu mimi na mama wawili tumetoka mbali. Yani tutakachokipata tutagawana, maisha yataendelea. So sisi tunaishia hapa kwa leo hii. Endeleeni kuwa na sisi kupitia hapa hapa Maximum TV.
Jamani, karibuni kwenye Sasampa Filamu. Jamani, nipo na mama yangu Mama Kanumba. Mama Kanumba, waelezee.
Jamani, karibuni kwenye Sasampa Filamu. Mimi nimecheza kama mama mwenye nyumba mkorofi, mchawi. Karibuni sana, muangalie pale Zahiri Filamu.
Tamthilia Sasampa.
Jamani, tunawakaribisha kwenye Sasampa, karibuni.
Jamani, naitwa Aisha, karibuni kwenye filamu yetu mpya ya Sasampa. Naomba muitazame YouTube kwa Zahir Filamu. Nawapenda.
Naitwa Kizizi Mtumbadi. Jamani, karibuni sana kwenye series yetu ya Sasampa. Inapatikana Zahir Hussein YouTube.
Naitwa Nuhu Saidi. Karibuni katika movie yetu ya Sasampa. Tunawapenda.
It's your girl Baby Zoom, mnyama mkali alama hatari. Tunapatikana katika Zahir Films. Tunawapenda.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.